Mchezo huo ulikuwa mkali, ulivurumishwa katika uwanja wa JKU Saateni na kushuhudiwa Zimamoto akikubali kichapo cha magoli 5-3 dhidi ya Malaysia ya Mwembe Makumbi, ambapo baada ya kukamilika kwa mchezo huo manahodha na makocha timu zote mbili wameuzungumzia mtanange huo, huku kila mmoja akijiimarisha kuelekea katika mashindano ambayo vikosi hivyo vinashiriki katika msimu huu wa 2023.
Kufungwa kati ya moja ya changamoto, maana yake kwamba timu ukaisolve vipi. Tumejaribu kuona makosa yao, baadhi ya wachezaji wanataka kurekebishwa katika position zao, jinsi gani ya kucheza position hii. Ni maandalizi makubwa tunayo. Tuna maandalizi makubwa, lakini tuna imani yatakaa vizuri.
Cha ziada ni mazoezi tu, ni mazoezi kufanya na kuwa vizuri na kupata ushindi. Bila mazoezi huwezi ukapata ushindi.
Tusahihisha kocha mazoezini, atatusahihisha mwenye makosa, atatufahamisha, tutakaa sawa, tuendelee na michezo mingine.
Mchezo wa leo kwanza ulianza kwa kasi sana. Kila mtu alikuwa anabezi upande wake, hataki kufungwa, lakini Mungu katujalia, alhamdulillah tumepata matokeo. Nimeshinda magoli matatu. Mungu, namshukuru Mungu nimeshinda magoli matatu. Performance yangu naiona bado inaendelea kuwa nzuri, inaendelea kuzidi performance yangu.
Mechi ilikuwa nzuri, tumependa tulivyocheza. Timu pinzani imetupa mazoezi kutokana na mazoezi yetu tuliokuwa tunafanya. Wachezaji wenzangu wamejikaza sana, wamepambana sana, na mimi mwenyewe nimepambana sana. Mungu atujalie tufikie malengo.
Timu ya Zimamoto chini ya umri wa miaka 21 inatarajiwa kushiriki katika ligi kuu ya Zanzibar kwa ligi za vijana ambazo zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Michezo na burudani, mimi ni Winga Machachari Sakamanti wa ZBC.